Okay, mtazamaji wa Global TV Online, tuko kwenye usiku wa mabingwa Next Door Arena. Mapambano ni mengi lakini ile pambano la mwanzo kabisa Choki amemtwanga mtu kwa KO. Choki, mambo vipi?
Poa poa ndugu mtangazaji.
Hongera sana.
Nashukuru sana.
Kitu gani kimekufanya umaliza pambano mapema? Ilikuwa raundi 10.
Kwanza niko naomba sana Mungu usiku na mchana. Pia nilikuwa nafanya sana mazoezi na pia ningependa kuwashukuru kambi yangu iliyojumuika wote kwenye mazoezi wako bwana Mtiteni. Wa kwanza akiwa timu kocha yangu Spadi, wa pili akiwa timu kocha Badi, wa tatu akiwa Zunga Boy mzee wangu mzee Hesabu, wa nne akiwa bosi Skanga Boss Kaskazi, na pia ningependa kuwashukuru mashabiki wangu wote kwa ujumla.
Okay, mazingira umeyaonaje? Boxing sasa hivi imetoka Uswahilini imekuja kuwashua. Unazungumzaje mazingira kwa ujumla?
Kwanza ningewapa pongezi mapromota wote wanaoandaa mechi kama hizi hapa. Kwanza ningependa kumpa pongezi promota Captain Semunyu kwa kutufanya vijana kama hivi tunaonekana, maana vijana tulikuwa hatuonekani, tunaonekana magemu ya pembeni pembeni. Kwanza nampa sana big up Captain Semunyu na kutupa upaumbele vijana kama sisi kuonesha vipaji vyetu sehemu kama hii, kwa sababu hapa watu wengi tunaonekana na watu wengi hapa. Kwa hiyo tunamshukuru sana promota Semunyu.
Okay, pambano lako linalofuata unatarajia kupigana lini katika mwaka huu mpya unaofuata?
Kwa sababu mimi bondia, mimi yoyote nikigewa niko safi. Yaani yoyote tu yule.
Kwa hiyo tutegemee makubwa zaidi katika mwaka mpya unaofuata.
Makubwa zaidi ya haya.
Au sio? Hongera sana, shukrani sana. Safi sana, au sio? Poa. Mtazamaji wa Global TV Online, kama kawaida pambano la kwanza limemalizika sasa. Isa na Mpepeche, umeyapokeaje matokeo haya?
Haya bwana, mimi matokeo sijapokea, yani sio haki kabisa, sijapokea vizuri matokeo haya.
Kwa nini unasema hivyo? Kwa sababu inaonekana pambano lilimalizika mapema tu kwa wengi walivyoshuhudia.
Bwana, wewe kama wenyewe mvona mechi, yani mechi ibidi iwe draw, kanipiga kichwa kichwa raundi ya kwanza au vipi bwana? Sema refa kwa sababu leo yani kwa mna kati mkubwa una bora tu draw, wana bora wampe wao kwa raundi ya tatu. Sema mimi nasema hii mechi ni draw. Watu wote Tanzania nzima wameona, watu wote mashabiki wote wameona hapa hii mechi ilivyotokea. Ipiga kichwa raundi ya kwanza. Hii mechi ibidi iwe draw. Sema shangaa amempa ushindi yeye, si kwa nini?
Inaonekana mpinzani wako alijiandaa zaidi yako.
Mwenye nimejiandaa vizuri sana kanipiga kichwa yani. Hii sio ngumi, uje ni kichwa ujue, umeona? Juu hapa ni kichwa, sio ngumi. Bata ingekuwa chini chini jicho juu juu sawa, lakini kichwa juu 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 hapa jila uso.
Yawezekana waamuzi wamefanya vile ili kukulinda afya yako zaidi, kwa sababu kichwa ni sehemu moja ambayo ni delicate sana.
Ibidi toke draw kwa sababu ni kichwa anapiga mapema sana raundi ya kwanza, ibidi toke draw hii mechi.
Kwa hiyo haya maamuzi hujaridhika nayo na unayapinga kabisa.
Sijakubali kabisa, ni sio haki.
Kwa hiyo unamwambia nini mpinzani wako? Unamtafuta tena au la?
Yaani mimi najipanga tena, nataka tena mahojiano naye tena, rudia naye tena Juma Choki.
Okay, mwaka umemalizika sasa.
Yeah.
Tunasubiri nini? Mashabiki wanataka kujua mwaka unaoanza 2021 wategemee kitu gani kutoka kwako?
Wategemea ushindi tu kama kawaida. Hii leo imetoka mistake, ilipiga kichwa bahati mbaya au vipi bwana, nitajipanga tena vizuri au vipi bwana? Sema mechi ya leo ni draw au vipi bwana? Sema sijapenda matokeo, sijapenda.
Okay. Ndani ya mchezo matokeo hujayapenda, lakini twende sasa kuzungumzia nje ya mchezo, mazingira sasa ambayo sasa hivi wapiganaji nyinyi wana ndondi, mashindano yenu yanafanyika katika maeneo ya ushuani tofauti na zamani ngumi zilikuwa uswahilini. Unalizungumziaje hili?
Sasa hivi ngumi zinapiga hatua kidogo. Ngumi sasa zina heshima. Watu wanaangalia live kwenye TV tofauti na zamani, watu wacheza ngumi bila vibali, bila vyombo vya habari. Sasa hivi fresh, watu wacheza ngumi sehemu nzuri, tunazingatiwa fresh, tunaonekana Tanzania nzima sasa hivi live. Tunashukuru sana Azam TV, tunashukuru sana.
Neno lako kwa waamuzi, mapambano mengine yazidi kuendelea, una neno gani kwa waamuzi ili walete fairness katika maamuzi?
Waamuzi inabidi wawe fair, sio kama hivi. Hii mechi ni draw, katika kichwa raundi ya kwanza tu. Yaani matokeo mimi sikubaliana nao kabisa, sio haki.
Inabidi umtafute mara ya pili mpinzani wako, au sio?
Ya, yaani poa tu. Kasa.
Poa, pamoja sana.